Una kitu gani cha kutuonyesha upendo wako kwa mwenzi wako ambaye kuanzia dakika hii muda sio mrefu atakuwa mke wako? Unatuonyesha kitu gani ulicho nacho mkononi mwako ili umati waone una kitu gani?
Piga makofi na vigelegele.
Jamani, hii ni pete ya dhahabu ambayo haina kiungo. Manake nini hii pete? Manake haina, ni maisha ambayo hayana ukomo, ni maisha ya mviringo. Wakati wa hali nzuri, wakati wa hali mbaya, hii pete haivuliwi tena.
Amina.
Ni maisha ya umilele. Amen.
Amen.
Maana unaweza shangaa mwingine hana mume afu amevaa pete. Ukimuuliza ya nini, ajue hata maana yake. Kwa hiyo hiyo ulionionyesha mwenyewe na kurudishia wewe sasa, mvalishe mpenzi wako. Sio na haraka, pole pole.
Makofi, makofi, makofi sana makutano. Makofi na vigelegele hapo ulipo. Shangilia Bwana.
Mvalishe pole pole, yaani ni wapozi yako tu.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele mpendwa hapo ulipo.
Anapoona mambo yake hayaendi Mungu.
Makofi na vigelegele hapo ulipo. Akiwa na mwili wa bibi harusi.
Tatizo nini?
Haya, na wewe Goleti,
Nione yote haya na kwa
una kitu gani cha kutuonyesha kwenye mkutano huu ambacho ni cha upendo, kwamba unampenda Bwana Kabwe?
au imani
Una kitu gani cha kutuonyesha umati huu? Inua mikono juu kwanza.
Makofi na vigelegele hapo ulipo. Piga makofi na vigelegele.
Hii ni pete ya mviringo. Maana yake maisha yao ni ya umilele na umilele na umilele. Haya bwana, mvalishe wa kwako.
Makofi na vigelegele anapojiandaa kumuvalisha baba harusi pete. Makofi na vigelegele anapenda kupiga magoti. Makofi na vigelegele kwa makutano.
Moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu.
Makofi na vigelegele makutano. Bibi harusi anapokuvika pete mmeo.
Pengine hata kujiuliza Mungu yuko wapi?
Piga makofi na vigelegele hapo ulipo.
Wanapopitia magumu ya kuvunja
Anapomvika pete mmeo.
na kwama wapi au imani
Wala usiwe na haraka, pole pole tu.
tatizo ni nione yote
Wewe ni wa kwako, tupo kwa ajili yako.
Makofi na vigelegele mpendwa.
haya na kwama wapi au imani tatizo nini?
Anapovikwa pete baba harusi.
Nione yote haya
Kwa Yesu na amini bado ninazo nguvu.
Basi yatosha, kama inagoma
Mwili wa bibi harusi. Makofi tena.
unaweza
Piga makofi na vigelegele mpendwa.
kumbusho wa maisha yenu milele na milele.
Sikia humu.
Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kuanzia leo ninawaunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu kuwa mke na mume. Kuanzia leo ninawaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi na vigelegele makutano.
Niliyopewa na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka niliyopewa na dhehebu langu la Redeemed Assemblies of God Tanzania, ninatangaza leo hii kwamba mwanaume huyu na mwanamke huyu ni mke na mume kuanzia sasa na hata milele,
Makofi na vigelegele wapendwa.
katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi na vigelegele hapo ulipo.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta mikononi mwako Mungu wa pekee watoto wako hawa wawili, wa kike na wa kiume, tunawaleta kwako Kristo, ukawape neema, wakazae watoto wa kiume na wa kike, ukawalinde, ukawahifadhi, ukafanikisha maisha yao, ukawape ulinzi, ukawalinde, ukawaepushe na uharibifu wa dunia hii. Damu ya Yesu pekee ikawafunike siku zote. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, wanapoanza safari hii ya ndoa hii, Mungu kanze nao, adui asione maisha yao, asione ndoa yao, asione mipango yao. Kuanzia leo tunawakabidhi mikononi mwako, tukiamini Mungu utakuwa mlinzi wao na baraka zao. Utukufu wako Mungu ukaandamane nao, nami naweka mikononi mwako wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu naomba. Amen.
Amen.
Ramadhani Sungura. Kwa kweli namshukuru Mungu, namkaribisha mtoto wetu kuja nyumbani. Sina mengi ya kusema, nashukuru sana Mungu.
Sina mengi ya kusema, furaha ni kubwa sana mdomoni kwa kufika kwenye umri huu, kufika kwenye miaka ya kwenda huko mbele, ila nafurahi mtoto wangu Kabwe, huyu ndiye mwanangu wa kwanza aliyeufuta ujana wangu mimi Nyota binti Kabwe. Baba, nimekushukuru sana kwa kuniletea binti wangu Koleta. Jamani, nimezaa watoto 6. Kwanza nafurahi kupata binti mwingine ajili nimeongeza. Nimezaa watoto 6, wanaume 4, wanawake 2. Hata furahi natuma nishindwe kusema. Lazima nifurahi. Mama, niangalie vizuri, mimi ndiyo mama yako. Hata mimi nina kisura kibaya. Mama, hakuna mwingine alimzaa Kabwe, mimi Nyota binti Kabwe ni ndio nimemzaa Kabwe. Na kuomba umekuja kwangu, wewe ndio umekuwa mama. Umeachana na mambo ya mama yako, tayari mimi ndiye mama yako. Utakachonipata shida inatakiwa nijiongelee, hata niko Kongo. Jamani, mimi naishi Kongo. Ajili najua akiwa mjukuu wa kwanza atapangwa Nyota binti Kabwe. Nashukuru sana sana na nafurahi. Kwetu wanasemaga hivi, wanaimbaga kadogo washase ela elete mtema olaka. Hapo ndo kamesali wanatumaga kwetu, ambaye hakuchekea ambacho amekiona rohoni kuna fundo. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kichwani kwa mwanaume, kwa mwanamke, popote mlipo, kichwani kwa mwanamke.
Na Kiswahili kingine wanasema kitoto cha 2000. Lakini kitoto cha 2000 hicho leo kimepata mkwe, kesho natarajiwa kuitwa bibi. Hapo vipi jamani? Jamani, kuzani asubuhi, jioni mahesabu. Pia nashukuru watumishi wa Mungu kwa kunisaidia kwa maombi yenu, maana sikuwa natarajia kama ndoa hii inaweza ikakamilika. Vishawishi vilikuwa vingi kuhusia mtoto wako. Wewe sio mwanangu tena, nimekutupa teke. Tena mimi mama yako ananifahamu vizuri, ni jeshi la mtu mmoja. Nimekula mali kwa Kabwe jamani. Huyu kijana sina deni kwake, hana deni, alinipa. Kwa hiyo sasa Jivunie uzuri wako, utakuponza. Hiki ni cha nini? Mwingine anasema nitakipata lini? Mama Kabwe ndo mama yako. Saa hizi Kabwe ndo mtoto wangu. Mama Kabwe, tuheshimiane kwa Kabwe. Wewe kwa Koleta, mimi kwa Kabwe. Tabia zenye kwa Lupata huyu. Kuna tabia moja kwa kina mimi ndo mama yako. Mama Kabwe sio mama yako, wala Msabaha sio baba yako. Baba yako ni baba Sholo. Utasema kwa nini baba yake na Koleta hatujamuona? Ni emergency kweli, ni mzazi mwenzangu ambaye tulitengana. Mama yako. Mama yako. Jamani, mmemuona mwanangu? Anashindwa kumsimamisha mtoto. Sina ya kusema. Na ya kwangu ni hayo. Kabwe mwanangu karibu. Wala sitaki uende kwa mama Kabwe, mimi ndo mama yako kitoto cha 2000.
Mnisikilize kwa makini. Mimi kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sababu ninayo furaha kubwa ya kumpata mjukuu kama Kabwe. Mimi ndo bibi yake na huyu binti mzaa mama yake huyu hapa, ndo mimi huyu hapa. Ila yule sio mjukuu wangu tena, mjukuu wangu amebaki kuwa Kabwe. Na mnisikilize kwa makini, nataka niende kwa mama Kabwe kwa sababu hii ni Lupata. Lupata ina mambo mengi. Tusikilizane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa mjukuu wangu Koleta Shabani, mimi Shabani. Ulimpenda Kabwe, ulimuona Kabwe, usijivunie uzuri wako, bali heshima na hekima ndio inatenda kazi. Uzuri wako sio sababu. Umeolewa, sitaki maneno maneno kwangu, sitaki. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Sitaki maneno yako ya uongo. Kabwe amesema, Kabwe amefanya, mama yake na Kabwe amefanya, sitaki. Na ukija huku na kutimua, unarudi kule kule, maana na mtu. Kwa hiyo ishi na ndoa yako kwa amani na salama. Nimewarizia, nimewapa sifa na utukufu, na Mungu awabariki.
Na vigelegele wanapoonyesha namna wanataka kukata keki, akiwa anamlisha mwanamke. Makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Karibu fundi mitambo. Makofi na vigelegele. Muda wa kumkaribisha mama harusi na yeye pia kuonyesha upendo alionao kwa mmeo, akiwa anamlisha keki hiyo. Karibu na Mungu akubariki.
Karibisha baba harusi kwa kumpa zawadi baba yake wa kiroho ambaye ni mchungaji wake. Karibu na Mungu akubariki. Makofi na vigelegele hapo ulipo.
Damu, oh yeah. Lakini baadaye Mungu akaona sio vema, kamfanyia msaidizi ambaye ndiye Hawa.
Makofi na vigelegele.
Oh, wakae pamoja, washauri. Siku njema, siku njema, siku njema.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo.
Haikuwa rahisi.
Makofi na vigelegele.
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu
Piga makofi na vigelegele.
ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Tufike leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, Tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tuletee watoto wazuri. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Tufike leo hii. Uniheshimu mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi,
Najua kitu kama mara yako ya kwanza, kuna maeneo mmembariki Mungu. Shukuru mchungaji mwenyeji pia kwa kutupa heshima hii. Mchungaji mwenyeji ili atupe utaratibu wote wa mambo mengine yaliyoko mbele yetu, mambo ya chakula na nini. Karibisha askofu wangu, yeye ndiye atamleta mchungaji sasa ili amalizie mambo mengine. Najua atakuwa na neno moja la kusema kwa watu. Karibu askofu.
Bwana asifiwe. Jamani, Mungu awabariki sana. Sisi Wafipa tunasema mwasi kushata. Madhehebu yote na watu wote tuliokusanyika mahali hapa, Mungu Baba awabariki sana. Amina. Msiache huo umoja jamani, tuendelee kushirikiana. Basi mimi nimalize nimkaribishe mchungaji mwenyeji. Karibu.
Basi niwashukuru tena vikundi vyote kwa ujumla kwa ushirika wenu ambao umeufanya. Ni jambo la kupendeza sana, na hili linatia moyo, linajenga kabisa. Na pia ninawahitaji sana tuendelee kuwa na umoja huu. Unajua, tunapoweka ubaguzi tunabaguana sisi, Mungu hajatubagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kufanya hivi. Mmenibariki sana tangu vikundi vyote pamoja na viongozi wote kwa utii wenu. Inaleta hamu tena kwamba tuendelee na hali kama hii. Unaona? Pia niweze kufahamisha kuwa
Kristu mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Chukue nafasi hii kuishukuru stafu ya kanisa hili, tuwashukuru viongozi wa idara makanisa mbalimbali ya CCT, tuwashukuru wageni kutoka sehemu mbalimbali kwa muungano huu. Pende kushukuru tu kwamba katika hali hii tusichoke kufarijiana katika haya na matukio haya ambayo yanakuja kila itwapo leo. Tuwashukuru wageni wetu kutoka jimbo letu kupitia kanisa hili kwa kushirikiana kamati tendaji, kamati ya ulinzi na usalama na ya vyombo. Tunashukuru sana. Karibuni sana Moravian na Mungu awabariki. Karibuni tena na vipindi vinavyoendelea hapa. Amen.
Mwana kondoo ameshinda. Asante. Nipende kushukuru meza mama baba huku mbele kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nishukuru uwepo wa waamini wote kutoka katika makanisa yote ambayo yalipewa mwaliko. Jambo hili mimi tu nipongeze kwa sababu limekuwa mwendelezo. Kumbe tusisahauliane pale ambapo panahitajika kuungana katika faraja na katika maafa, kwa sababu ndiyo desturi na kanuni. Ubaguzi na utengano daima huwa ujengi. Kwa hiyo mimi pia nipende kushukuru kwa kupewa nafasi hii na Mungu awabariki.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha.
Mzuri lulu wewe, ah, oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lulu wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lulu wewe, ah, mwali wewe, lolo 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 switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Nakupenda,
Mpenzi wangu ulivyoumbika, katika viumbe umezidi wote.
nakupenda, nakupenda,
Nimekuchagua uwe wangu, kifo tu kitutenganishe.
nakupenda. Nisamehe,
Nikikukosea unisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi.
nisamehe, nisamehe,
Mimi ni mwanadamu wala si malaika, ninaomba nisamehe mpenzi, kwa kunichagua niwe wako.
nisamehe. Asante, asante,
Umetimiza ahadi ya ndoa, nitajitahidi niwe mwaminifu.
asante, asante,
Asante mpenzi wangu.
asante.
Kwa ndani ya ukumbi, naomba tuendelee kujiandaa tafadhali, tuendelee kukaa kwenye laini. Mwenyekiti wa kamati endelea kupokea kadi na kuwakaribisha watu. Hapo. Asante sana, Zuia, zuia, zuia. Niseme nisiseme? Rudishie kadi ende nyumbani. Yaani kama amekunja sura mrudishie kadi ende kwao. Tule, cheza mama. Cheza mama. Cheza mama. Iachie. Iachie. Tabasamu. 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 Let's go now. Twende, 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 twende. Wazazi upande wa bwana harusi mtaketi mkono wetu
Kwa kipimo cha
wachapie makofi na vigelegele kwao. Come on.
atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake,
Sema hapo.
atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa kusukwasukwa.
Sema wa Aha, sema, sema, sema.
Nani apinge
Wachapie makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Kuna panga na panga na movu na panga na
Asante sana Lichi, asante. Takabwe. Imependeza ijapendeza? Imechomoka yachomoka. Wamedamshi hawajadamshi. Bwana harusi, tutapungia wageni wetu mikono tafadhali, kwa ishara kuwakaribisha kwenye shughuli ya watoto wenu. Wapungieni mikono wageni tafadhali. Asante wazazi, naomba tuketi, naomba tuchukue nafasi tafadhali, tuchukue nafasi. Niwalete kwenu wazazi upande wa bi harusi tafadhali. Wachapie makofi mengi na vigelegele kwao tafadhali. Chini hapo sasa, hapo chini. Nimjue Mungu kwangu. Asante. Makofi kama una wivu wala choyo. Wa. Twende. Twende. Hapo. Twende. Hapo. Wachapie makofi na vigelegele kwao. Wachapie makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante. Kwa sasa naomba niweze kuwakaribisha wasilishi ambao watakwenda kuimprove njia kwa namna nyingine, watakwenda kuisafisha njia yetu ya leo. Mada sababu.
Anaitwa Jumbo J, Jira Sage. Batani kuna wakakatani, kama una kinyongo mshitue jirani, kama una chuki nenda shitaki mahakamani. Isi lugha mbovu naomba mkalimani, na hivi ndivyo nilivyo mimi, niacheni we, na hivi ndivyo nilivyo mimi, niacheni we, usinigasue, niacheni we, usinigasue, niacheni we, nitungie nikasiga piga simu hiyo kwa mitungi nikasiga piga simu hiyo kwa na hivi ndivyo nilivyo mimi, niacheni we,
Wanaitwa Sekira, twende tena, twende tena, twende. Naona pendeza. Mama, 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 twende tena. Twende tena, twende tena, twende tena. Wachapia makofi kwao. Wanaitwa Sekira, twende tena. 1, 2, 3. Twende tena, twende tena, twende. Mama. Wanapokwenda kumaliza show,
Waweza kukaa bongo kama hivi.
wachapia makofi tuwe. Asante. Baada ya hapo ndio mchukue nafasi tuendelee na shughuli ambayo iko mbele yetu. Yes. Naomba tukukaribishe wewe pamoja na mkeo ambao tayari mmeshakuwa wakongwe, mlishazichukua sakramenti za kutosha. Naomba tuwakaribishe kwenye nafasi yenu ya siku ya leo ambao mmekwisha kuandaliwa. Karibuni sana. DJ. Wachapia makofi na vigelegele kwao. Sema. Haya sasa hapo. Twende cheza mkeo. Makofi na vigelegele kwao. Sema. Cheza baba. Twende. Natamani masaa. Twende yangerudi nyuma. Wa. Twende. Hapo sasa. Hapo sasa. Asante ye, tulia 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 tulia. Tulia tulia tulia.
Mama mkorofishe vile baba basi hata kidogo.
No. Wamechomoka wajachomoka. Wamependeza wajapendeza.
Nikimwangalia kisindikizo yetu ya siku leo, suti alinipigia nikajua kabisa huyu atakuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi cha hela.
Makofi na vigelegele tafadhali kwa kisindio baba harusi.
Kisindikizi wa bi harusi kachomoka. Ukiangalia weupe wake ni weupe wa asili, sio kujichubua mafuta ya Kalolaiti wala 250 na uso babu.
Wakina dada mpo mpo. Wakina dada mpo mpo. Mwambie mwenzako ulizika na weupe
Mwenyezi Mungu aliyokupatia.
Asante sana. Naomba niweze kuwaleta walengwa wale ambao wametufanya tuache kazi zetu za msingi. Wengine tumetoka mjini, wengine tumetoka Kigoma, wengine tumetoka Dar es Salaam.
Wengine tumetoka Tanga, wenye kuyajua mapenzi ya Tanga mpo? Wapo hawapo? Lengwa, naomba niwakaribishe maharusi. Ije. Namna hiyo, twende. Watu na ndoa zao wana chezea wewe, watu na ndoa zao, watu na ndoa zao, watu na shughuli yao. Sema tiri hapo, cheza. Wacha pia makofi na vigelegele. Twende, sema ni chupa la bia. Wapi? Sema. Sema. Yuko hapa station level B. Chini. Cheza na mke wako. Cheza na milia. Cheza na tunda lako la moyo. Asante sana. Shughuli pambe sio pambe. Walisema haoi, walisema haolewi. Makofi na vigelegele kwa tafadhali, kama unachoyo wala wivu. Asante wapambe wote, naomba turudi nyuma kwa sasa, tuache wajimwae wenyewe. Watazima, lady the gentleman, siku leo hapa tuko kwa ajili yako. Tunaomba ukacheze mziki kwa niaba ya familia yako na familia ya bi harusi. Cheza mziki siku leo, usiweze kumwogopa baba mkwe kwa sababu mali tumeshamaliza zote, hatudai hata 10. Uongo kweli? Karibu sana Mr. Kabwe and Mrs. Koleta. DJ, wasindikize kwa mziki wao tafadhali. Aya, tuni. Sema. Hapo. Tuni. Eksi wote waumie. Eksi tupo. Sema. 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 Wewe anapata koleta ambaye ndo twende mama we. Wachapia makofi na vigelegele kwao tafadhali. Sema. Yule kwako tete. Twende. Wa. Twende. Twende. Makofi na vigelegele kwao. Twende. Jifunze kutembea. Twende. Mr. Kabwe, mkaribishe mkeo, mkaribishe mkeo kwenye nafasi yako. Mr. Kabwe, mkaribishe mkeo kwenye nafasi ule mwandaliwa siku leo. Mkaribishe mkeo tafadhali, mkaribishe mkeo Mr. Mkaribishe mkeo. Twende. Wapi familia ya Mr. Twende. Lollipop siti siti. Haya sasa hapo twende. Mama mama mama. Twende moja. Nakukunda. Sema nakukunda. Mama mama mama, sogea nikubambe. Wanaume tupo. Wanaume tupo.
Mimi sikuleta, hebu mkomoe mume wako kidogo, mbusu kidogo, mwambie akitoka wazazi unapata wewe. Ngoja nikuchumu tu wakomeshe wapambe. Wasio wanachukua namba zako kwa mbusu mume wako, mwambie
Acha. Asante sana, bila choyo bila wivu. Bwana harusi, naomba nawe pia uende ukamstili mke wako kidogo.
Mweke mke wako vizuri, kale kashingoni kamekaa upande wa kushoto. Huko kamwisho mweke, mwambie ndio mama Chanja, Mama Lazizi, superwoman wa malkia wangu.
Wow.
Mkisi kidogo basi, mkisi kidogo.
Mwambie wapambe wote mkome kwa jina la Yesu. Asante sana, naomba mchukue nafasi tafadhali, tuchukue nafasi ambazo tumeandaliwa siku leo. DJ wasindikize kwa muziki mbashara. Za muziki, hakikisha bia yako iko mkononi, kula bia. Twende. Aha. Wa.
Shughuli hii inawahusu ninyi. Tuwapungie wageni waliko mikono kwa ishara ya kuwakaribisha kwenye pati ya siku ya leo. DJ, punga mikono hapo mlipo tafadhali. Asante, naomba tuketi, naomba tuketi tafadhali. Mwenyekiti wa kamati pamoja na kamati yako nzima, tafadhali tunaomba tusonge mbele kwa ajili ya kufunguzi wa shughuli rasmi. Mwenyekiti wa kamati Ulikuwa wapi? Wachapia makofi mengi na vigelegele wanakamati wote wa siku ya leo. MC Simo akitoka MC anapata karanga. Sara Sule kamati utajitambulisha wewe mwenyekiti, katibu na mhasibu, alafu wengine watakuwa ni wawakilishi siku ya leo. Kwa ajili ya muda wetu utajitambulisha mwenyekiti na mjumbe akiwepo, katibu pamoja na mhasibu, watatu wanne watatosha siku ya leo. Mwenyekiti, karibu sana. DJ msindikize kwa muziki kidogo. Suni. Asante sana DJ, asante.
Bibi na mabwana, habari za usiku huu. Hafla hii inapendeza haipendezi? Kabla ya yote, kabla ya kujitambulisha, napenda kufungua hafla hii kwa kumwita mchungaji, shehe, padri aweze kutufungulia hafla hii.
Mungu, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Aleta afra hii mikono mwako Mungu, nahitaji Yesu. Tangulia makundi yote haya kwa jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila mamlaka ya kuzimu. Shetani kanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nahitaji sa Mungu uonekane katikati ya hafla hii kwa damu ya Yesu Kristo. Funika yote kwa mkono wako na nguvu yako kwa jina la Yesu, amen.
Ombi moja kwa moja tunaenda katika utambulisho. Kwa jina naitwa James Jiresi Kisato, jina maarufu Kamoya. Kata na tarafa hakuna, ni umoja kama umoja, kama nilivyosimama hapa. Makofi tafadhali. Kiongozi mkuu pia ndo wanafata eneo. Napenda kumkaribisha katibu wangu. Karibu katibu.
Makofi na vigelegele kwa katibu tafadhali. Katibu kuliana mtoto huyo namna hiyo. Asante DJ.
Sherehe hoi! Harusi safi! Kamati imependeza haijapendeza? Ni utekelezaji thabiti wa katibu, ndio maana kamati imependeza. Piga makofi. Aisee, kwa kuokoa muda sina mengi. Kwa majina naitwa Kanda Andrea Shabani. Mimi ndiye katibu wa kamati hii thabiti. Makofi tafadhali. Basi kwa kuokoa muda sina mengi, nimkaribishe mweka hazina thabiti, maana bajeti iko thabiti kwa sababu mweka hazina alikuwa thabiti. Karibu mweka hazina.
Makofi kwa mweka hazina. Haya, twende hapo kidogo.
Sherehe safi,
Twende. Asante DJ.
mambo safi, kamati hoye! Makofi mengi sana kwao tafadhali. Kwa majina naitwa Hussein Juma Hassani, Aka mwenyekiti mstaafu au mgombea udiwani niliyoshindwa. Makofi kidogo tafadhali. Sherehe oye! Ndugu zangu, nataka niseme kitu kimoja. Kuitwa mweka hazina si mchezo. Nipongeze kwa makofi kidogo. Moja mpaka kufikia mamilioni. Kwa hiyo sio mchezo. Kama unaona mambo yamekaa sawa namna hii, yeyo Pepe oye! Makofi mengi sana kwake. Wenye wivu wajinyonge. Raha sio raha. Asanteni sana.
Iwapungie mkono.
Wanakamati, punga mikono tulipo. Wacha we.
Na mabwana, mapadri, mashehe mliokaribishwa kwenye hafla hii, hii kamati imechapia au imepatia? Imekosea au haijakosea? Nashukuru sana kwa kuwa mambo yote yameenda sawia, yapo vizuri kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kutokana na muda, tupo nje na muda, narudisha ukumbi huu kwa DJ ya kuwatunza bibi harusi na baba harusi. Narudisha ukumbi huu kwa sababu mimi ni mkaguzi wa kila idara, kumkagua mkurugenzi, kumkagua.
Sherehe oye kwa mara nyingine. Bora kama vile harusi safi. Hii ni international, lazima vibe liwe la kutosha. Tunafeli wapi aise? Sisi kama wanakamati, makofi kwanza kabla ya kutangaza aise.
Twende mama, ichoke uno. Basi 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 basi.
DJ. Basi bila kupoteza muda, jumla ya mchango wa wanakamati wote ni Tanzania shilingi 300,000. Keshi haina deni aise. Hii hapa hii ya wanakamati kwa bibi harusi na baba harusi. Hii hapa.
Wamekwenda kukabidhi shilingi 300,000 za Kitanzania. Tuwachapie makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Zihesabu azione, maana tusisikie hivi wala hivi huko mtaani. Hesabu
Haya, tunakwenda kuhesabu mwenyekiti.
Tuhesabu kwa pamoja.
Haya, kwa pamoja wasituzie mbuzi kwenye gunia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
moja hiyo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100,000 imetimia hiyo.
Tunaendelea, tunaendelea. Tunaendelea. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200,000 hiyo. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 300,000 zimekamilika. Makofi kwa kamati, makofi kwa kamati. Asante sana, asante sana.
Alimonyola, imonyola, imonyola, twende, ale, ola, twende. Asa mwenyekiti, twende tena na mjumbe, twende tena na wajumbe, twende tena, twende hapo, twende. Alichukua akaweka.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Kabwe Msabaha Sungura. Napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha mke wangu, mama watoto wangu wa baadaye,
Subiri kwanza. Jamani wa Mbeya.
Sisi Wabembe tunaitaga machi wane. Wafepa na nyinyi mnisaidie kidogo. Tunaitaga Wafepa.
Baba harusi, drop kwanza kidogo. Baba harusi kumradhi, drop. Wanakamati
Unge mko. Napenda kuchukua nafasi hii na mtambulisha babangu asimame awapungie mkono. Namtambulisha mama yangu mzazi asimame awapungie mkono. Nawatambulisha wamama zangu wakubwa wasimame wawapungie mikono.
mama zake wako wasimama, tupunge mikono hapo tulipo. Wow. Chamo. Zuia.
Namtambulisha babangu mkubwa asimame awapungie mkono.